Wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alwahid alqahar aziz alghaffar almukawwir al-layli ala an-nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar wa tabsira. Ashhadu an la ilaha illa Allah man arada munisa fa wallahi yakfi wa man arada al-hujjata fal-Qur'an yakfi ومن أراد الغنى فالقناعة تكفيه، ومن أراد الموعظة فالموت يكفيه، ومن لم يكفيه شيء من هذا فالنار تكفيه. أشهد أنك يا رسول الله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka rehema na amani zimwendee Mtume Muhammad, alhamdulillah, yamezungumzwa mengi sana, ikiwemo hotuba ya ndugu yangu mwalimu wangu, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Hotuba yake imezungumza mawili: kwanza ucha Mungu, pili kuliandaa kaburi. Tunataka lazima kufanya maandalizi. Lakini suala la pili ni mambo muhimu aliyozungumza la kaka yetu Qari'ul Qur'ani wa zama zile, maana kila kitu kina zama. Leo ukimsimamisha asome Qur'ani hadi mafuta yatamtoka, lakini alhamdulillah yalipita zama zake, na Mwenyezi Mungu amhifadhie Qur'ani aliyokuwa nayo katika moyo wake. Mimi sina mazungumzo kwa sababu ya muda na muda ushakuwa mkubwa. Tusome aya moja tu, kisha tusome hadithi moja ya Mtume Muhammad. Allah anamwambia Mtume, Mtume awaambie wale waliobeba mambo makubwa ya kumsikiliza Allah na kumsikiliza Mtume Muhammad. Ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi wa rasuli idha da'akum lima yuhyikum, enyi mlioamini. Wanaitwa, Mwenyezi Mungu anautumia usulubu mzuri kuwaita waliotenda mambo mazuri. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Angalieni maneno haya, enyi mlioamini, sio enyi wacheza karata, enyi wacheza keramu, enyi waangalia mipira, enyi wacheza kamari. Allah anazungumza na wale waliomwamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, stajibu lillahi wa rasuli, muitikieni Allah na muitikieni Mtume Muhammad. Idha da'akum lima yuhyikum, wakikuiteni katika mambo ambayo yanakupeni faida duniani na akhera. Swala la nabi walioamini. Mwanachuoni mmoja anasema sisi tuliobaki hatuna takwa katika mioyo yetu, sisi ni mfano wa maiti, amwatun ghairu ahya, sisi ni maiti, hatuko hai. Na hatuko hai kwa nini? Kila tunavyolinganiwa hatuitikii ya Mungu wala ya Mtume Muhammad. Amwat ghairu ahya, ni maiti, hatuko hai. Naru la munafaqata bihi al-adha, moto unaozimika ukiupuliza unauona unawaka. Lakini sisi tutiwe mafuta, tukanywage gia, tuwashwe, wala hata hakuna linaloingia katika nafsi zetu. Nini tumekwama? Tumekwama sehemu gani? Hatukiitikia Mungu na Mtume Muhammad. Khutba ikazungumza mambo mawili na Mtume akazungumza mambo mawili. Anaambia maswahaba, atadhuruna ma akthar ma yadkhulu an-nas al-janna, unayajua ni mangapi nyinyi maswahaba mnajua ni mangapi atakayowaingiza watu peponi? Mtume akasema jambo la kwanza taqwallah, jambo la kwanza la kuingiza peponi ni ucha Mungu. Jambo la pili ni nini? Wa husnul khuluqi, na tabia njema. Mangapi Waislamu? Waislamu ni mangapi? Mawili tu ndio kuingiza peponi, mawili. Jambo la kwanza ucha Mungu, jambo la pili kutenda wema, husnul khulqi na tabia nini na ucha Mungu. Mawili. Siku moja hizi aya ninazozisoma zilisomwa mbele ya mtu mmoja aliyekuwa mcha Mungu katika uhai wa mwanachuoni mmoja anaitwa Ibrahim ibn Adham. Aya ya kwanza inasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah hawapokelei isipokuwa wacha Mungu. Wewe unaweza Nyama, ugali, mchele, nini unapata, lakini katika zile daraja za kupata zako na kukubaliwa kwako kwa Allah hakumo. Allah ni wajibu akupe riziki yako, lakini kukupokelea si rahisi. Aya nyingine inasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Hiyo ni aya ya ngapi? Aya ya tatu. Aya ya tatu ikamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeyote mwenye kutenda jambo zuri na jambo la kheri zuri, Mwenyezi Mungu atamruzuku bila ya wasiwasi. Na Mwenyezi Mungu atujalie tutende mema tupate kuruzukiwa. Hebu angalieni ndugu zangu, ili tufanikiwe ni lazima tubebe kitu kinachoitwa uchamungu. Lazima tubebe kitu kinachoitwa innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Mwenyezi Mungu anawapokelea wale waliokuwa wacha Mungu. Wacha Mungu. Suila Imamu Ali karramallahu wajha. Imamu Ali siku moja anaulizwa, ma hiya taqwa? Ucha Mungu ni nini? Akawaambia ucha Mungu ni mambo manne. Jambo la kwanza, al-amalu bitanzil, kukifanyia kazi kitabu cha Qur'an. Leo Qur'an hatuitaki. Mwalimu kasema Sheikh Zaid, watoto hawaji madrasa, watoto hawataki hivi, watoto hawataki hivi. Baada ya kuzungumza haya maneno, al-amalu bitanzil, kuifanyia kazi Qur'ani, na jambo la pili la ucha Mungu ni nini? Wal istidadi liyaumi rahil, na kufanya maandalizi si ya kufa kwako, unapokelewa watu wanakubeba mpaka kaburi. Lazima tufanye maandalizi, ni ucha Mungu. Jambo la tatu akasema nini? Wal qana'atu alqalil, mtu akinai na kidogo anachokipata. Ndio maana leo tunaenda kuvunja maduka ya watu kwa sababu hatukinai. Leo tunatamani mishahara ipande hali ya kuwa taaluma za kupandishwa mishahara hakuna. Leo tunatamani fulani asipate hali ya kuwa uwezo wa kumzuia asipate, huna uwezo huo. Maneno haya baada ya kuzungumzwa na Imamu Ali, japo moja tumeliacha, Imamu Ali alisoma aya hii, ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum firu fi sabilillahi ithaqaltum ila al-ard araditum bil hayati dunya min al-akhirah fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Ya ayyuhalladhina amanu, Allah narudia tena, enyi mlioamini, ma lakum idha qila lakum firu fi sabilillah, mna nini mkiambiwa saidieni dini, tokeni kwenye dini, nusurunu dini, ithaqaltum ila al-ard, mnakuwa wazito kuliko vigogo vya mitende, wazito, hamtaki kutoka kwenye dini wala kusaidia dini. Allah anatoa majibu, aradhitum bil hayati dunya min al-akhirah, mmeridhia maisha ya duniani ya baskeli, nyumba, magari, pikipiki, mmeridhia nayo, wake watoto mwatizame, mmeridhia. Hivi tumeridhika na maisha haya ya kula mlenda, bamia na nini, nyanya ntole, nyanya chungu, nyanya, tumeridhika nayo? Allah anasema ila tanfiru yu'adhibkum adhaban alim. Sasa kama hamtonusuru dini na kusaidia, Mwenyezi Mungu atakuadhibuni adhabu iumizayo. Wayastabdila qauma ghairakum, atawaleta wengine wanaomtii Allah na mtume, nyinyi wote atakuweni. Hapo tena hakuna mwanasheria, hakuna mwananani atakayeenda kupeleka barua kwamba napeleka kwenda kupata kukata rufaa. Kwa nini tumekufa wote? Hayupo. Ithaqaltum ila, mmeridhika na maisha haya. Allah atakuweni wote, alete wengine. Ndio utaratibu wa Allah. Sasa tuko tayari inshallah kunusuru dini. Semeni inshallah. Tuko tayari kunusuru dini. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Hayo ni maneno ya Imamu Ali na kuzungumza maneno haya. Tumalizie. Al-Habibi Sheikh Ibrahim ibn Adham siku moja alikuwa amekaa sehemu. Ulama wanasema alikuwa amekaa jirani na bahari. Wakati amekaa jirani na bahari, faraaitu al-ghuraba, akamuona kunguru. Yule kunguru alikuwa amebeba kipande cha mkate kwenye kinywa chake. Islam, tuko pamoja? Ibrahimu akazungumza maneno mazito na magumu. Alizungumzaje? Idha nilta minka alhuda falmalu hayyun, nitakapokuwa nimepata mapenzi ya dhati ya kweli kabisa kutoka kwako, mali si chochote mbele yako, si chochote. Wa kullu alladhi fawqa turabu turabu, na kila kilichoko juu ya mchanga na chenyewe ni mchanga. Akasema huyu kunguru nataka nimfuatilie anafanya nini. Kunguru ana mkate mdomoni, kaubeba mkate ule, na jamaa naye Ibrahim anasema ngoja Huyu anakwenda wapi? Kunguru kakata mabonde na milima, mabonde na milima, tahamaki, anafika mbele akamuona bwana mmoja aliyekuwa amekamatwa na majambazi amefungwa kwenye gogo la mtende. Tarehe inasema gogo la mtende au kigogo alichokuwa amefungwa nacho. Lakini huyu aliyefungwa kwenye kile kigogo kana tajiru, na alikuwa ni tajiri mkubwa, ghani, sahibu tijara, mfanyabiashara mkubwa mkubwa kabisa. Huyu tajiri siku moja katika biashara yake amembeba farasi na farasi kabeba biashara yake. Alikuwa kila akimpanda farasi akitulia anasoma aya hizi: ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi wa rasulihi idha da'akum lima yuhyikum, enyi mlioamini. Na yeye mwenyewe ni mtu aliyeamini. Basi siku moja ndio hivyo, Ibrahimu anaona kunguru kaenda kaenda mpaka kwa yule bwana. Kufika kwa yule bwana kafungwa kwenye kigogo na majambazi, 7 day kafungwa kwenye kigogo, anakula na anakunywa, hana wanaompelekea chakula, hana wanaosema kwamba ni majirani, hana. 7 day, siku saba yuko kwenye kigogo, analishwa na nani? Mfanyabiashara wa kweli aliyemkubali Allah na kumkubali Mtume Muhammad. Basi ile biashara ilimletea manufaa makubwa. Ibrahim kasogea mpaka mbele yake, anamuuliza, man anta, nani wewe? Anamwambia, ana tajir, ana sahibu tijara, mimi ni tajiri, mimi ni mfanyabiashara mkubwa. Jambo gani limekusibu? Anasema, nimekamatwa na kutoa utarik, majambazi wamenifunga hapa kwenye kigogo siku ya saba. Siku hii ya saba unayoiona ya leo ndio nikuta hapa, hakuna niletea riski isipokuwa ni kunguru uliyemuona ananiletea mkate na ananiletea maji, ananilisha kama mtoto mdogo katika maisha yake. Swala la Nabii. Huyu alifanya nini? Jambo la kwanza lilomwezesha kafanyikiwa ni uchamungu alioufanya. Ataduruna, mnajua nyinyi maswahaba ni mangapi atakayowaingiza watu peponi? Taqwallahu husnul khuluq, ucha Mungu na tabia njema. Ucha Mungu na tabia. Sisi waongo, wallahi hakuna waongo duniani kama Waislamu. Wallahi hakuna waongo duniani wasioipenda dini yao kama Waislamu. Wallahi hakuna waongo duniani kama Waislamu. Kiwakuta wamekaa vigengeni vibarazani, watasengenya, watakula nyama za watu, watazungumza, watasema, si mashehe, si maustadhi, si watu gani, si watu gani. Na ndiyo maana leo aghlabu ya mashehe hata akiomba dua kwenye rufu hazifiki, kwenye singboard hazifiki. Nini? Wana tabia mbovu, wana mambo mabovu, hawana ucha Mungu. Sisi tunajifunza nini kwao? Waislamu tunajifunza nini kwao? Tuulizane, tunajifunza nini kwao? Mbona hamsemi?
Tabia mbovu.
Hatuwezi kupata kitu. Kwa ni lazima mkitaka tufanikiwe, kwanza tuingize hofu ya Allah katika maisha yetu, alafu kisha tutengeneze kitu kinachoitwa cha Mungu. Na huwezi kuwa mcha Mungu kama kwanza humpendi Mungu na Mtume Muhammad. Never. Huwezi kufanikiwa hata siku moja, hata siku moja. Hilo ni jambo moja, japo muda hauruhusu kulingana na uchamungu aliyokuwa akipita ndugu yangu katika ngazi ambazo natuzungumzia hotuba. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Jambo la mwisho alilozungumza ni jambo la kaburi. Jambo la kaburi. Bwana mmoja anasema, aya kaburi mai kaifa waraitu juda kad kunta minhu albarru walbahru mutaraa. Siku moja bwana mmoja alisibiwa na kifo. Kabla ya kufa anajiuliza, ewe kaburi, utawezaje kuniachia mimi katika maisha yako? Kaburi wewe, hivi ninavyozungumza mdhani kaburi ni maskhara? Kaburi ni jambo zito, kaburi ni jambo la hatari. Mimi leo nitaingia kaburini, lakini dunia, vilivyomo duniani na baharini na ardhini kote vilikuwa vinanitambua. Aya kaburi, kaburi, hivi utanisalimisha kweli? Utaniachia nipate uhuru kaburini? Huyu bwana wakati na mazungumzo haya aliyapata mazungumzo ya Dhanuni. Dhanuni anasema, sa'altu dara tukhbirni anil ahbabi ma fa'al faqalat li aqama qaumun ayyam wa qad rahal fa aina atlubuhum wa ayna manazilu nazal fil quburi falaqu Allahu ma'alu. Dhanuni anasema nilikwenda makaburini nikayauliza, enyi makaburi, hawa waliozikwa wamefanya nini katika mgongo wa ardhi? Wamefanya mambo gani? Wamefanya jitihada gani za kunusuru dini yao? Makaburi yanamwambia hawa waliozikwa hawa leo wamesafiri, wameingia katika tumbo langu na mimi nimewabana. Fa aina atlimuhu wa ayya manazil, wana daraja gani kwenye haya makaburi? Makaburi anasema fil quburi falullah, katika makaburi wameoza, wamekutana na yale Tenda katika mgongo wa ardhi. Anasema fahalu qalbi yabiqdamu wa damu wal ainu wanhamir ala umrahum amada laqad wafani al ajal. Naona sasa huu muda niliokuja kuuliza haya makaburi na umri wangu sasa unakatika na mimi nakwenda kuingia kwenye makaburi. Anamwambia sa'altu tihi bil balwa wa dhukatu liman wa salwa, nimemuomba Allah nipe uji uliochanganywa na nyama ya kusaga, nikamuomba Allah nipe vitu vitamu vitamu katika ardhi. Wala mana wala salwa bali najua ma maula, hakuna nyama ya kuchoma wala kitu kizuri isipokuwa muombe Allah ukutane nayo umesalimika. Nani kasalimika kati yetu sisi ambaye sio muongo, hateti, hasengenyi? Ni nani kati yetu? Anyoshe kidole hata mmoja tumuone. Labda Sheikh Zaid. Pagumu. Mungu atusame. Pagumu Waislamu, pagumu. Si maskhara, lazima tutubu kwa Allah, turudi. Uislamu ni dini nzuri. Uislamu ni dini haijakosea mahala popote, lakini sisi ndio wagumu kuliko vyuma, kuliko mawe. Sisi ni wagumu kuliko vyuma, kuliko mawe. Sasa subirini siku ya Kiyama, hicho kipondo cha Allah. Hicho kipondo cha Allah ni kizito. Leo sisi tunakusanya dunia. Wallahi dunia si lolote kwa akhera. Ma ahsanu dini wa dunia idha jitama. Uzuri ulieje dini na dunia vikiwa vinakwenda pamoja. La barakallahu fi dunya bila dini. Mungu baraka ataiondoa watu hapa duniani bila dini. Kama dini haimo katika maisha yetu, baraka itaondoka. Na kweli baraka imekwisha. Leo mtu anaweza kala mchana, anaweza kanywa chai asubuhi, mchana akala, jioni akala, au amemaliza kula menu nzuri kabisa mchana, ugali safi, mboga za majani, ana nyama, ana nini, juisi safi, akamaliza akala, akasema alhamdulillah nimeshiba. Kisha mpelekee chips imefungwa vizuri, mwambie sasa bwana, si umeshiba, kuna chips haya, itapata sehemu ya kwenda au haina? Sheikh, sijala chips, nimekula ugali, nipe tena nitie. Hujashiba, huna chakula, hakina baraka. Sisi tuko pamoja, chakula hakina baraka. Kwa hiyo utakuta ni vurugu vurugu vurugu. Kwa hiyo dini ndio imetawala maisha yetu, na Mwenyezi Mungu ajalie itawale maisha yetu. Turidhie, tukinai na hivi vidogo na vitupa Allah. Tukikinai, Mwenyezi Mungu atatutengenezea maisha mazuri ya baadaye, lakini ikiwa ni kinyume chake, khalas, hatuna tutakachokuwa tumekipata. Na imani pesa zetu zimetosha. Kama hazijatosha, mimi nimalizie huo mchango tupate 100,000.
Labda utamaliza wewe nani? Simama tu hapo. Kuna matangazo nilikuwa nimeghafilika nayo kwa Sheikh Hassan bin Amir. Huu mfuko unatangaza kusomesha watoto ufadhili wa darasa la 5 na kuendelea, ufadhili wa kidato cha kwanza na cha pili, hayo wamefaulu mtihani wa darasa la 7 wastani wa A au B, na wana ufadhili wa yatima asiyekuwa na uwezo. Kwa hiyo tangazo hili litakuwa limeshabandikwa hapo, mtaenda kuangalia wazazi ufadhili huo. Tusiondoke jamaa, tunamalizia malizia kwenye mchango wetu. Lakini pia katibu wa mkoa ameniambia uchaguzi wa BAKWATA ngazi za msikiti umesogezwa mbele, utaanza tarehe 7 mwezi ujao. Kwa hiyo wale ambao hawajachukua fomu katika maeneo yao ya misikiti wanaombwa wachukue fomu, mwisho ni tarehe 24, mwisho kuchukua fomu tarehe 24 mwezi huu. Ama kuhusu sadaka zetu.